Sasa mama familia, mother house, niko jikoni nataka kupika kijanja. Napika kijanja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jiko la nishati safi. Nabandika sufuria langu hapa, maana usipobandika ukiliwasha litakusumbua, halitawaka. Naangalia jiko langu linanielekeza lini niwashe, on off, yani washa zima. Nabonyeza kijanja, limewaka. Sasa nataka lifanye kazi, naliambia function, yani fanya kazi. Nabonyeza, linanipa wingi wa moto, linaandika 1600. Nitaunguza uji manake hapa mimi napunguza, nabonyeza hapa kwenye kupunguza mpaka 1000. Naona nimepunguza sana, naweka kijanja mpaka 1300. Nasubiri sufuria yangu ichemke, ili sasa uji wangu mwenyewe walishe. Napika kijanja, naokoa muda, sipati moshi mie, magonjwa sipati mie yatokanayo na sumu ya mkaa, kwamba unaokoa muda, lakini gharama ukilinganisha ya nishati safi na ile gharama kwenda kutafuta kuni uzilete, utafute mafuta hata kwa jirani uje ulete, uanze kupuliza, upate na ugonjwa we mwenyewe, ni nafuu zaidi kuliko kwenda kutumia nishati chafu.
Ya kupika kisasa.
Lakini ndugu zangu, kwenye afya nimeongea sana, ni faida nyingine ambayo unaipata kwa kuokoa mwili wako kukutana na sumu mbalimbali zitokanazo na matumizi ya mikaa na hizo kuni mbalimbali. Kwa hiyo naweza nikasema kuna faida nyingi, lakini tukisema muda, tunaokoa muda, tunaokoa gharama. Hatutakatiliwa kwenda maporini kutafuta hiyo nishati ya kuja kutumia hapa. Tunaokoa muda wa watoto wetu kwenda shule, kwa sababu watapata kilicho bora kwa wakati ulio bora. Lakini tunaokoa afya zetu sisi kwa kuepuka magonjwa yasababishwayo na moshi wenye kemikali za nishati chafu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapata chakula kitamu kisichokuwa na harufu ya hizo kuni mbalimbali. Hii ni kwa uchache faida za kutumia nishati hii safi.
Ndio, lakini kuna mengi mengine mazuri.
Mengi.
Najua ya kisasa na nishati safi ya kupikia. Cheers, thank you so much.
Pika kisasa na nishati safi ya kupikia.